Lakini mobaba kwa muonekano wa Jacqueline Wolper kwa hile alilofanya, wengi sana wamejiuliza, unajua Nimeona comment nyingi sana.
Alifanyaje?
Wolper amekuwa ni mama, unajua walikuwa wanahisi kina mama wa Gen Z hao, kina mama wa sasa hivi hao.
Zu, sema wakina mama ambao pia ni wasanii.
Inawezekana malezi, ndio maana nimerudi huko, inawezekana malezi yake pia atakuwa yanaenda hivyo hivyo kina nani sanii sanii, lakini ataenda kinani zaidi, yani ile kulelewa kimayai mayai zaidi.
Ya kisanii sanii.
Kikweli imekuwa tofauti. Binafsi mimi kwanza nimpongeze sana Jacqueline Wolper. Aliposti video yake ambayo inaonyesha yuko na watoto wake. Kwanza alianza na video ambayo yuko na watoto wake wanaosha vyombo. Umeelewa? Wanaosha vyombo na watoto wake. Na kitu ambacho aliposti, mimi nikwambia hii posti ina siku mbili lakini ina comments 2397, na hii nyingine pia ambayo pia aliposti wanapika ina comments 1195. Huyu ni Jacqueline Wolper. Ya kwanza alikuwa anaosha vyombo na watoto wake. Na akaandika hivi: napenda kuwapa wanangu siku mbili kwa wiki na huwa nafanya nao activities nyingi sana, mojawapo ikiwa usafi kwa wote wawili, ili kuendelea kujifunza na kuwa watoto wa kizamani na sio watoto wa kisasa. Umeelewa?
Kule ambako tulitokea sisi.
Aha. Alafu akaendelea, my next dream ni kubwa sana. I wish siku nije ni share na nyie ikikamilika insha Allah. Nadhani itakuwa ni nzuri pia kwa wazazi wengine katika malezi ya watoto wetu. All the best all mamas. Umeelewa? Lakini nyingine tena ambayo ameposti hii, walikuwa wanaosha vyombo, sawa. Nyingine akaposti akasema, kwa leo tumefanya mambo mawili kwa amani kabisa. Sasa wamelala, mama niendelee na majukumu ya nchi. Umeelewa? Ehe. Na mimi nataka tu nikupitishe kidogo wakati anapika pika na watoto wake, na wakati pia anawafundisha pale watoto wake kwenye kuosha vyombo.
Naiona.
Na ukiangalia watoto wana umri bado si wakubwa.
Wadogo nawaona hapa.
Huyu juzi kati ndo alifikisha miaka miwili. Miwili si mitatu, kitu kama hicho. Ni bado watoto wadogo, sio kwamba eti kuna mtu hapa na miaka. Hakuna mtoto mwenye miaka 6 hapa.
Hakuna, hawajafika hawa.
Hata 5 bado. Jacqueline Wolper bado mtoto wake hajafikisha.
Bado. Hawa minne kushuka chini.
Lakini tayari ameshaanza kuwafundisha vitu vizuri, umeelewa? Ameshaanza kuwafundisha kujitegemea. Ameshaanza kuwafundisha kwamba unatakiwa uweje. Na uzuri ni kwamba nilichompenda, alikuwa kabisa anawaelekeza, wewe mtoto wa kiume unatakiwa uoshe vyombo ukiwa hivi, mtoto wa kike unatakiwa uoshe vyombo ukiwa hivi, mtoto wa kike kuna saa alikuwa analalamika kaungua. Mtoto wa kike hata ukiungua huwa afanye nini? Hutaki kulia, huo ndo mwanamke.
Akawa anawaambia hivyo.
Anamuelekeza. Umeelewa? Msikilize huyo papa kidogo.
Sawa.
Kwanza. Haya, lete hiyo nani. Taratibu, hutaki kusogea kwenye jiko. Taratibu, sawa? Taratibu mwanangu. Naanza kitunguu, sawa? Haya, koroga taratibu, usishike hapa. Koroga. Haya, wewe leta nikusaidie. Nazi ushamchujia? Kaa hapo. Ukishafika muda wa kukoroga nitakwambia. Subiri kwanza iive ive sasa.
Umesikia hapo?
Nimewasikia.
Hapo anawaelekeza namna gani ya kupika, hapa koroga taratibu, hapa kwenye kuonja unafanya. Yaani unajua
Naona huyu mtoto wa kiume ndo alikuwa anakoroga vitunguu hapa.
Na huku yupo na mtoto wake wa kike, lakini kwenye kuosha vyombo hivyo hivyo alikuwa anamuelekeza, unaanza kuosha hapa, tukimaliza tunaosha kule.
Na mtoto wa kike.
Na hivi vyombo walivyokuwa wanaosha ukiangalia ni vyombo vyao hawa watoto.
Ndio.
Ni vyombo vya kwao ambavyo wanalia wao wenyewe.
Naona mtoto wa kiume ndo anaviosha.
Umeona? Anaosha vyombo. Kwa hiyo kitu kizuri sana.
Mimi nafikiri Zuhura, tuondoe desturi ama hichi mila ambazo tumejiwekea wenyewe za kiholela holela za kwamba watoto wanapokuwa katika hadhi fulani ya maisha hawatakiwi kugusa.
Hawataki kugusa.
Yaani kuna hivi vijitabia ambavyo
Yaani vyombo wataoshwa, dada si yupo, si ninamlipa dada. Kwani dada analipwa kwa sababu gani?
hiyo nao ni pointi ambayo wengi mabosi wengi huwa wanajitetea kwa pointi hiyo.